Habari, karibuni session yetu ya leo ambayo tunamuonesha mgonjwa kutumwa kwa daktari inavyotokea kwenye page ya daktari. Mgonjwa akitumwa inatokea notification kama hapa unavyoona, ambapo daktari atajua na mgonjwa ametumiwa ili aweze kumhudumia. Atafungua mgonjwa wetu, tutaingia clinical notes ili tuweze kumjazia complaint, tuweze kujua ana shida gani. Kwa daktari atajaza main complaint, first day of symptoms, present illness, atajaza general examinations, after hiyo kumwekea diagnosis kwa kile alichokiobserve, atachagua diagnosis anayoitaka, differential diagnosis, anaweza akasearch pia kwa jina, alafu atakuja kumwekea kipimo, mgonjwa wetu aweze kuhudumiwa. Tumwekea kipimo aweze kuhudumiwa. Hapo itamuonyesha price hapa ni shilingi ngapi, anaweza kumwekea kingine na itamuonyesha bei, total bei ni shilingi ngapi. Anaweza akamuongezea radiology, ikamuonyesha price ni shilingi ngapi. Yote hii anaweza kufanya kwenye page moja. Ataweza kumwekea pharmacy order iweze kumtuma kwa mfamasia. Atachagua dawa anayoitaka, atamjazia prescription, itamuonyesha quantity ni ngapi, anaweza kuziadd hapa. Baada ya hapa ata save, atashuka chini kusave. Kama amesahau kitu, system itamjulisha kitu gani amesahau ili aweze kwenda kuweka. Kwa hapa naweza kucopy diagnosis kutoka kwenye provisional, nitakuja kusave, na hapa nakuwa nimemalizana na mgonjwa wetu.